Bwana amenipa angalizo juu ya Watanzania wote ambao mnapenda mikopo kwa njia ya simu. Niliona mtandao ukisainiwa na wakuu wa giza, watu wakipewa pesa kwa njia ya simu mitandaoni, na kitachukua nafasi ya uhai pamoja na kuuza hatima yako. Mtanzania unayenisikiliza, Bwana anatoa angalizo kali, yeyote atakayekopa pesa katika mtandao huo hata dumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nalisikia sauti nyingi za vilio vya watu wakilia, wakitoa machozi, wakiwalilia ndugu zao. Itakuwa ni fedha ya agano ambayo itachukua maisha yako utapokopa hiyo fedha. Hautadumu ndani ya miezi 5, lakini wengine uchumi wako utaenda wrong, utaharibika kabisa. Hatima yako uliyokuwa unaitegemea zitaharibika kabisa. Kwa hiyo hii si tahadhari ya kawaida. Haya ni maono ambayo yanafunua vita vya kiroho vinavyokuja kupitia mifumo ya kifedha. Kwa hiyo pengine mtu unaweza ukasema isiyoonekana. Watu wanakopeshwa kwa urahisi, lakini watakuwa wamefungwa kwa mikataba ya kipepo isiyoonekana. Kwa hiyo mtapoteza amani ndani yenu, lakini pia utapoteza afya ndani yako, hata maisha pia. Kwa hiyo kuwa makini na mtandao unaokopesha pesa, na huu mtandao utazinduliwa na watu fulani. Kwa hiyo kuwa makini, ndani ya mwaka huu huo mtandao utaanza kufanya kazi. Maana Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 inakumbusha kwamba maana upendo wa fedha ni chanzo cha maovu yote. Wewe unayependa fedha, ujue umependa mabaya yote.